Ijumaa ya tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha ndani ya Look Up Weekend. Meza yetu ya habari imesheheni habari kemkem kutoka kila pembe ya nchi, lakini kwanza, kama ilivyo ada yetu, tupate vidokezo. Na kwenye Look Up Weekend,
The people of Nairobi are not interested in drama. They are not interested in dimples anymore and dumb talks. They need services.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino asuta uongozi wa Gavana Sakaja akidai umejawa na ufisadi.
The accused person is a flight risk. Your Honor, this is captured from paragraph 8, 9, 10.
Raia wa Kongo ashtakiwa kwa jaribio la kumlaghai mnunuzi wa madini ya aina ya tantalite. Waislamu waadhimisha Jumaa ya mwisho kabla ya kutamatika kwa mfungo wa Ramadhan. Na kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunakuuliza, je, serikali imeshughulikia ipasavyo mgomo wa madaktari?
The government is actually not doing the right thing.
Mgomo inaleta hasara, ni mwananchi wa kawaida anaumia.
Naam, karibu tuandamane hadi tamati. Kumbuka habari hizi zinakujia mbashara kwenye runinga yako ya Look Up kwenye Signet na kupitia kurasa zetu zote za kijamii, ukurasa wa Facebook, ukurasa wa X na ukurasa wa YouTube. Utatupata at Look Up TV. Tembelea kurasa hizo, tupe maoni yako kuhusiana na taarifa zetu. Tutasoma baadhi ya jumbe hizo kadri muda unavyoturuhusu. Mimi ni Tende Anyula na mfasiri wangu wa lugha ishara usiku wa leo ni Felista Adundo, na tunaanza rasmi. Raia wa nchi ya Kongo amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la kumlaghai mfanyabiashara shilingi milioni 146, 56 kunradhi, katika sakata ya kibiashara ya madini ya tantalite. Raia huyo kwa jina Lumumba Patrick amewasilishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani akikabiliwa na mashtaka ya ulaghai na kupata hela kwa njia ya udanganyifu. John Matava na habari zaidi.
Mashtaka ya awali dhidi ya Lumumba Patrick yanahusisha tuhuma za biashara isiyo halali kupata shilingi milioni 156 kutoka kwa kampuni ya biashara ya kimataifa ya Yingchen Limited, ambapo alidai kuuza tani 84 za madini ya tantalite kwa kampuni hiyo.
The accused person has a passport from the Democratic Republic of Congo,
Kuna passport kutoka nchini Kongo
which he did not use to gain entry into the country.
ambayo hukutumia.
Mfanyabiashara wa Uchina alihoji kuwa alipokea udongo badala ya madini hayo baada ya kulipia shilingi milioni 156 kukamilisha biashara hiyo.
Your Honor, the deponent has deponed that there is a sales and purchase agreement that captures a passport number and names that he alleges belong to the accused person.
Katika hatua muhimu, upande wa mashtaka umejitokeza kuzuia kuachiliwa kwake kwa dhamana, wakidai wasiwasi kuhusu umiliki wake wa pasipoti mbili na uwezekano wa kutoroka kwake. Uamuzi huu unakuja kabla ya uamuzi utakaofanyika Aprili 8.
The state is apprehensive that if the accused person was to be granted bond at this stage,
Upande wa mashtaka unaelezea ikiwa utapewa utaachiliwa kwa dhamana
without his identity being established,
bila kujua ikiwa wewe ni nani,
that goes to buttress my first point that he is a flight risk because he could escape the jurisdiction of this court and we would not know who escaped the jurisdiction of the court.
John Matava, Look Up TV.
Waumini wa dini ya Kiislamu wamefurika misikitini kwenye Ijumaa ya mwisho kabla ya kutamatika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kaunti ya Nyeri, naibu rais Rigathi Gachagua alijumuika na baadhi ya waumini hao na kutoa vyakula vya kuwafaidi katika hatua ya mwisho ya mfungo huo. Tupate taarifa hii kwa kina.
Waislamu kote nchini wamiminika misikiti mbalimbali ili kusherekea juma la mwisho katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ikiwa ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan ya mwaka huu, Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada ambazo kwamba tumezifanya katika Ramadhani hii. Na pia tunawahimiza Waislamu hizi siku mbili tatu ambazo kwamba zimebakia, hebu tuwe ni wenye kujipinda, kwa sababu ni katika masiku ambayo kwamba tunatarajia huenda tukakutana na usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alijumuika na waumini wa Kiislamu katika eneo la Ruringu, kaunti ya Nyeri, ambapo aliwapa vyakula na kuwapongeza Waislamu wote kwa kuonesha amani kipindi cha Ramadhan. Aidha, amewatakia mema na baraka tele wanaposubiria sherehe za Eid juma lijalo na kusema kuwa serikali inaheshimu dini zote.
Katiba yetu na serikali yetu inaheshimu dini zote na tunaheshimu uhuru wa kuabudu. Na sisi tunataka kusema Waislamu katika hii kaunti ya Nyeri, hata kama si wengi kama Wakristo, Waislamu na Wakristo wameishi hapa kwa amani miaka yote. Na sisi tunataka kusema tuendelee kuishi kwa amani, kwa sababu sisi zote tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja.
Gachagua ameahidi kufanya kikao na viongozi wote wa Kiislamu na kuwasikiliza ili waweze kujua jinsi ya kutatua masuala yanayokumba dini ya Uislamu.
Dada zetu, ndugu zetu Waislamu, we wish you well. We pray God to give you a good Eid. Tunatakia nyinyi mema, tuko pamoja na vile tumekubaliana, viongozi watakuja, niketi na hawa waniambie maneno yenu yote, yale tutaweza tutafanya, yale tutasuluhisha tutasuluhisha, na next year Mungu akipenda tutakuja sherehe hiyo ya iftar tukue pamoja.
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.
Asante sana mwanahabari wetu Daniel Omayo. Tukisonga mbele, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewarai viongozi wa Mlima Kenya kuendelea kuwa na usemi mmoja katika masuala ya kisiasa ili kunufaika na uongozi wa Rais William Ruto. Katika hatua ambayo inaashiria nia yake ya kuendelea kujijenga kama kigogo wa siasa za Mlima Kenya, Gachagua amesema ataongeza safari za eneo la Mlima Kenya kusemezana na viongozi wa eneo hili, akiwaomba kuendelea kumuunga mkono Rais William Ruto. Edgar Wabwire na siasa za Mlima Kenya.
Akiwa katika ngome yake ya kisiasa kaunti ya Nyeri, Naibu Rais Rigathi Gachagua amepongeza mshikamano wa jamii ya Kikuyu haswa katika masuala ya kisiasa, akisihi jamii hii kuendelea kudumisha umoja wao na kuwa na usemi mmoja wakati wa mchakato wa kisiasa nchini.
Na hapa Nyeri wametia mimi heshima nikiwa kiongozi, nimetoka hapa kwa kuweka amani, na mimi nafurahia sana. Kwa hivyo wewe governor, muendelee kuunganisha watu wetu ndio muweze kufaidika kwa hii serikali ya President William Ruto ambaye ni rais wetu, ambaye anatupenda na ambaye mimi ni msaidizi wake.
Ili kukubalika zaidi kama kigogo wa siasa za Mlima Kenya, Gachagua ameweka bayana hata sita kuandaa safari zake kaunti ya Nyeri na maeneo mengine ya Mlima Kenya, akisisitiza yeye ni mtoto halisi wa Mlimani.
Kupitia maombi yenu na kura yenu, mimi ni naibu wa rais, na mimi nataka niseme asante kwa watu ya Nyeri, na tutaendelea kufanyia nyinyi kazi, tutaendelea kuwa na bidii na tutakaa tunarudi hapa nyumbani, kwa sababu wazungu wanasema charity begins at, tena wanasema east or west, home is.
Aidha, siasa za vita dhidi ya pombe haramu zilishamiri, naibu rais akiapa vita hivyo havitokoma hadi vijana wa Mlimani wanasuliwe kutoka kwa uraibu wa pombe haramu na mihadarati.
I've seen a few of my friends from this county wakinitumia message ati tuwafungulie wauze hiyo kitu mbaya. I'm sorry, I'm unable to honor that friendship. Please allow me for once not to honor that friendship. You cannot sell poison to our children and claim to be my friend. No, hapana. Siwezi kubali. I cannot.
Gachagua akizitaka asasi za usalama kuhakikisha vita dhidi ya pombe haramu zinafaulu kutetea vizazi vijavyo. Edgar Wabwire, Look Up TV.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anataka gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ashtakiwe kwa ubadhirifu wa pesa za hadi shilingi bilioni 12 baada ya ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali kubaini ubadhirifu wa fedha katika kaunti ya Nairobi.
Babu Owino anasisitiza sharti Gavana Sakaja aeleze jinsi pesa anazopokea kama mgao kutoka kwa serikali kuu na zile zinazokusanywa na serikali ya kaunti zimekuwa zikitumika katika muda wa karibu miaka miwili ya uongozi wake. Stanley Lugaria na mengi zaidi.
Madhila anayokumbana nayo gavana wa jiji la Nairobi Johnson Sakaja anaonekana kuongezeka kila uchao baada ya kuibuka kwa tuhuma kutokana na ripoti ya mkaguzi mkuu Nancy Gathungu ambazo zimeungwa na kufafanuliwa zaidi na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, zikionekana kuchochewa na ripoti ya mwaka wa kifedha 2023-2024. Na sasa inasema kati ya fedha zilizopotea kuna shilingi milioni 30 ambazo hazijulikani zilivyotumika.
Financial statements provided by Sakaja for the financial year 2022-2023. The difference in payment reported by the financial statements and the ledger, which ordinarily should be the same, is 5 billion Kenya shillings.
Vilevile kuna madai ya ubadhirifu katika hazina ya kaunti ili kulipa fidia waathiriwa wa mlipuko wa gesi iliyokuwa ikipakuliwa kutoka kwenye lori katika kijiji cha mradi huko Embakasi Mashariki, ingawa fedha hizo hazikutumika kamwe kuwasaidia waathiriwa waliolengwa.
Governor of Nairobi cannot explain the 9 billion in pending bills. Also in page 2, the controller of budget did approve 17 billion. Out of the 17 billion, the governor only paid 8 billion as pending bills, but 9 billion is lost. In addition to that, the pending bills balance as indicated is 98 billion, which the Auditor General says that could be hot air.
Kulingana na ripoti yake Gathungu, shilingi bilioni 2.2 nyingine zililipwa kwa wafanyikazi hewa, huku shilingi milioni 226 zikidaiwa kutolewa kutoka akaunti za mishahara za wafanyikazi zikilipwa kwa zaidi ya akaunti 46 za uongo.
Sakaja says he paid salaries of 11.2 billion Kenya shillings, but records of banks and IPPD shows only 8.8 billion Kenya shillings. Hence, 2.2 billion Kenya shillings was paid to ghost workers. By ghost workers, now it means that that money has been stolen.
Ripoti hiyo pia inasema shilingi milioni 30 nyingine zililipwa kwa wakili kwa madai ya tishio la kutolipa pensheni, huku shilingi milioni 20 nyingine zikilipwa kwa kampuni za mawakili wa kesi tofauti. Owino pia aliorodhesha malipo mengine ya kutiliwa shaka, ambapo mawakili 11 wanadaiwa kulipwa takriban shilingi bilioni 10.1 na mawakili wengine 11 wakidaiwa kulipwa shilingi bilioni 10.8, na kisha shilingi milioni 772 zikitumika kununua malori 27 za kaunti zilizotumika kukusanya taka.
General report. Part D of it says that balances of 561 million in 43 bank accounts not supported at all.
Kulingana na ripoti ya Nancy Gathungu, kaunti ya Gavana Sakaja ililipa shilingi milioni 671.6 zaidi kwa magari ya kaunti ambayo hapo awali yaliorodheshwa kugharimu shilingi milioni 100 na kuibua maswali zaidi kuhusu ubadhirifu wa pesa. Shilingi milioni 67 zikilipwa kwa wakili wa kaunti kwa kesi iliyopingwa kutoorodheshwa kwa mmoja wa waliotaka nafasi katika kikosi cha trafiki cha kaunti ya Nairobi. Zaidi ya hayo, wafanyikazi 395 wa kaunti wanadaiwa kulipwa zaidi ya shilingi milioni 300 ambazo bado hazijajulikana ziliko katika mwaka unaoangaziwa. Shilingi milioni 50 pia zililipwa kwa wakili kwa mahakama ya mazingira na ardhi kwa kesi isiyokuwepo iliyorekodiwa kuwa ya mwaka 2018.
Despite reporting to have spent 29.2 billion against a budget of 39.6 billion, the county committed additional 17.8 billion, meaning it spent a total of 47.1 billion, which is 7.5 billion shillings above the budget.
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Na tukiachana na masaibu ya Gavana Sakaja na kaunti ya Nairobi, mpenzi mtazamaji, leo kwenye makala yetu ya kila wiki ya Sauti ya Mwananchi tunaangazia mgomo wa madaktari unaoendelea leo ikiwa ni siku ya 23 tangu mgomo huo kuanza rasmi nchini. Una maoni yepi kuhusu mvutano unaoshuhudiwa kati ya madaktari na serikali?
Vuta ni kuvuta inaendelea kushuhudiwa baina ya madaktari na serikali, madaktari wakishikilia msimamo wao kwamba hawatalegeza kamba hadi matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Je, wananchi wana maoni yapi kuhusu swala hili?
Mimi kulingana na mambo ya mgomo ya madaktari, mimi naomba madaktari warudi kwa mahospitali because watu wanaumia. Hii pesa wanataka wanaweza itisha hata wakiwa kwa hospitali na ikue na itimie, kuliko kutesa wananchi because hata wao wanakuwa wameandikwa, si mshahara yao wanakula. Mimi nafikiria mshahara yenye wanakula wanakuwa wanapewa, lakini ile wanataka kuongezwa wanaweza ongezwa hata wakiwa hospitali. Waache kuumiza wengine ati juu ya mahitaji yao.
Actually seen with the government is actually not doing the right thing, because if you look at this department that wanawanyima pesa, the Department of Health, these are the people who guided us throughout the COVID era, through the pandemic era. These are the people. Unajua wanasemanga mkono lazima urudishiwe haki, usikuwe mkono birika sana. So even my teachers, my sensei nikiwa pale waliniambianga anything that you do, make sure that you respect the people who may respect life. So if you can't respect the people who are actually giving life and taking care of us, NHIF tunasikia ifanyi, madaktari hawalipwi, but hatujaisikia MPs hawakosi kulipwa, hatujaisikia MPs hawajapata nini, but in every
Naonelea kwamba ni vyema madaktari wapatiwe haki yao kwa sababu wanafanya kazi muhimu sana ya kuokoa maisha ya watu.
To be honest, I think the government should sort these issues about the daktaris, because to be honest, like daktari ukienda uangalie kila mahali, hao ndio watatusaidia. Even the lowest person mwenye ako pale chini, ule mwenye hata income yote, hana income yote, daktari tu ndio anamsaidia. Kuna watu wako pale chini, ame give birth au maybe ako na mtoto mdogo, ako na shida, she doesn't have an NHIF, ana nini yoyote inaweza msaidia, maybe hata ana kazi yenye inampatia income, but ule daktari maybe kwa ile public hospital ndio anamsaidia.
Mambo ya mgomo nimeona sio poa, kwa sababu mgomo inaleta hasara, ni mwananchi wa kawaida anaumia. Daktari kwao wako na madawa wanatibu watu wao.
Ruto angeongezea madaktari mshahara, waache kugoma juu watu wanapoteza maisha, watu wanasuffer kwa hospitali.
Na hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi kuhusiana na mgomo wa madaktari. Maureen Bosire, Runinga ya Look Up.
Bila shaka ni hisia kinzani kutoka kwa Wakenya kuhusiana na mgomo wa madaktari unaoshuhudiwa nchini. Tunatumai pande zote mbili, upande wa KMPDU unaoongoza madaktari na upande wa serikali wataketi chini ili kuweza kupata mwafaka wa mgomo huo ili shughuli za matibabu ziendelee kama inavyofaa. Mpenzi mtazamaji, Oyando Wycliffe anasema anazitazama habari zetu akiwa kaunti ya Kisii, kaunti 045. Asante sana Oyando Wycliffe kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu kwa makini. Kufikia hapo niruhusu nichukue mapumziko mafupi, tukirejea taarifa zaidi zikiwemo spoti.
The University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke.
Karibu kwa awamu ya pili ya taarifa zetu. Familia moja ya wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma inalilia haki baada ya ndugu wao kufa kwa njia tatanishi. Familia hiyo inadai kuwa hatua za kumtafutia haki mwenda zake zimekumbwa na changamoto, huku polisi wakidinda kuwashughulikia. Brian Amwai na utathmini wa taarifa hii.
Kaunti ya Turkana katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, familia moja inalilia haki kwa ndugu yao ambaye anadaiwa kupoteza maisha yake kwa njia tatanishi. Mwenda zake anadaiwa kuzama kwenye kidimbwi hiki cha kuogelea kwa njia tatanishi.
Nikasikia kitu kinanigonga kwa chini kwa mguu hivi. Nikafikiria labda ni mtu anapiga mbizi tu. Lakini kutaka kusogea tena nikasikia ni ya pili, ikabidi nishuke kwa maji kwenda kuangalia ni nini iko kwa maji. Na vile nilishuka chini kwa maji nikaona mwili. Kwa ndani sikujua ni nani, lakini kwa kuinua juu hivi nikaona ni Derrick.
Alikuwa anacheza boli ya kupeana peana boli. Baadaye ndio nikaambia ati amekufa, na mwenye ameleta nguo zake na simu yake na viatu ameniambia kwa alikuwa anacheza boli kweli. Mimi ningeomba serikali.
Mwenda zake anadaiwa kuwa alikuwa akiogelea pamoja na marafiki zake kwenye eneo la mapumziko kabla ya familia yake kupotea taarifa kuwa ndugu yao amezama kwenye kidimbwi cha kuogelea na amekimbizwa katika hospitali moja ya Kakuma ambako alipatikana amefariki. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Turkana Magharibi Timothy Maina, mwili wa marehemu ulipelekwa makafani ya hospitali ya rufaa ya Lodwar ili kupisha kundi la DCI kwa uchunguzi zaidi na kubaini chanzo cha kifo hicho.
Where the postmortem will be conducted to determine the cause of death, and also as we continue with the investigations so that we can be able to determine how to ascertain the cause of death.
Brian Amwai, Look Up TV.
Tuangazie kilio cha wakulima ambapo wakulima kutoka maeneo yanayokuza miwa ya Kameloi, Maraba, Kimaren, Bonjoge na Chemase katika kaunti ya Nandi wamepinga vikali mswada ulio kwenye bunge la Seneti unaowataka wapeleke zao lao kwenye kampuni zilizo kwenye maeneo yao pekee almaarufu zoning. Mwanahabari wetu Lona Ombuya anakujuza zaidi.
Wakulima hao wamesema maoni yao hayakutiliwa maanani na ikiwa mswada huo utapitishwa utaongeza gharama ya usafirishaji wa mazao yao hadi Kericho, ambao ni kaunti pekee yenye kampuni ya miwa katika eneo walilotengewa.
Sisi kama Nandi South farmers, we are saying no to zoning. Our leaders kama wako na self interest na zoning, hiyo ni yao.
Zoning actually is not going to benefit us. It is going to benefit individuals. And therefore I say no to zoning.
You, Cheruiyot Aaron, na our senators, you are proposing that bill, hiyo ibaki yenyu huko. Sisi hatutambui. And by the way, if it is a law, it is supposed to be in a public participation. Na tukusikia hiyo public participation mlifanya wapi? Ndio mkapitisha ikuwe law. So we as the young farmers tunasema no.
Vile vile, wakulima hao wamesema tayari wamo kwenye mkataba wa makubaliano na kampuni kadhaa karibu nao ambazo zimewapa mbegu, mbolea na mikopo, kando na kuimarisha miundo katika eneo hilo.
The farmers I'm leading are the farmers that sign a partnership with Kibos Sugar Company. Kibos Sugar Company gave them seeds, fertilizer, and they plowed the land for them. I don't see why at this juncture somebody can come and say they are zoning the farmers in this area.
Kibos Sugar Company amesaidia sisi kwa nini loan, watoto wetu nasoma, hakuna kurudisha nyumbani. Mambo ya zoning sisi tumekataa. Kibos amesaidia sisi.
Mtu ako na uhuru ya kuuza kila chochote ambacho ameinvest kwa soko ambaye anataka. Ukitaka kuuza ng'ombe yako unaweza uza Kapsabet, unaweza uza Kisumu penye unataka. Vile vile kwa miwa tunataka mkulima awe huru, tusifungwe, tusiwekewe restrictions ambazo baadaye itakuja kutuletea shida.
Lona Lorraine Ombuya, Look Up TV.
Watengenezaji wa pombe wapatao 24 huenda wakapoteza leseni zao iwapo muda waliopewa hadi tarehe 8 mwezi huu ukakamilika kabla ya wao kuwajibika. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki ameapa hakuna kurudi nyuma katika sheria kali ambazo zimewekwa kudhibiti biashara ya mvinyo kwa nia ya kukabili pombe haramu na uraibu wa dawa za kulevya. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Hayo yamefanyika katika taasisi ya maafisa kupambana na ghasia chini ya usimamizi wa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki.
All the relevant agencies have been directed to make sure that this operation and the measures are in place. So far, we've registered huge successes across the country because part of the measures we also announced as government on that day was the closure of all unlicensed premises, because unlicensed premises don't require any procedure. Many of them have been shut down, local places and village places, including bars and other outlets which are next to schools and next to families and residential areas.
Huenda leseni za kampuni 24 za kutengeneza pombe zikatupiliwa mbali iwapo hazitafikia kiwango cha kukadiria ubora wa mvinyo ifikiapo tarehe 8 mwezi huu. Hii ni baada ya mamlaka ya kupambana na pombe haramu na ile ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS pamoja na halmashauri ya ushuru nchini KRA na halmashauri ya kuzingatia mazingira nchini NEMA kati ya zinginezo kuhakiki kampuni hizo.
Any premises involved in storage, such merchandise is being destroyed so that we can destroy the capacity to manufacture evil. And also, we are also asking for forfeiture orders so that any vehicle used to transport illicit and toxic brews and drugs is forfeited to the state. It will be sold, and that asset recovery will help us establish a fund so that we can compensate victims of these crimes.
Kampuni zilizoidhinishwa ni Kenya Nut na UDF. Kampuni tatu zikiwemo Kenya Wine Agencies, Safana Brands na ile ya Patiala Distillers imetakiwa kusuluhisha mzozo kati yao na halmashauri ya kukadiria ubora wa bidhaa ili kuendelea na kuunda na kuuza mvinyo. Aaron Kenyamasio, Look Up TV.
Wakati sasa wa safu ya spoti, makinika mwana spoti na ukaze daruga zako, tuende nyugani. Ni Brian Mose. Tufungue na ina ni kwamba wanariadha 11 watawakilisha Kenya kwenye mbio za mwaka huu za Olimpiki jijini Paris, Ufaransa, kuanzia tarehe 26 mwezi wa Julai mwaka huu. Mwanaspoti mwenza Robert Chacha na mengi zaidi.
Huku zikiwa zimesalia miezi 4 tu mbio za Olimpiki kung'oa nanga katika jiji kuu la Paris, Ufaransa mwezi Julai, kikosi cha Kenya chini ya shirikisho la riadha nchini AK limetaja kikosi cha wanariadha 11 watakaopeperusha bendera ya Kenya kwenye mbio hizi nchini Ufaransa. Miongoni mwa wanariadha watakaopeperusha bendera ya Kenya ni pamoja na bingwa mara mbili wa masafa marefu Eliud Kipchoge na mshindi wa nishani ya fedha Brigid Kosgei. Kwa upande wake, mshindi wa mbio za masafa marefu Eliud Kipchoge alisema kuwa watajisatiti na kuleta matokeo bora kwenye mbio hizo.
For giving us another flight to Paris, and they have handed over us to National Olympic Committee. So we are excited, we are happy to represent the country, to wear the flag again, and we actually practice the virtue of patriotism.
Brigid ambaye alinyakua fedha akilenga kutoa dhahabu kwenye makala ya mwaka huu.
Atajitahidi kadri ya uwezo wake na itategemea vile tunaenda kujitahidi kimazoezi na lazima tulete gold katika hiyo ushiriki ya mbio.
Kwa upande wake, rais wa shirikisho la riadha nchini Jack Tuwei amekiri kuwa safari ya Olimpiki ilianza mwezi Novemba na kuhimiza wanariadha hao kutia fora na kushindia taifa medani nyingi.
You see, with us we are administrators, then now the actual participants, so the actual runners are here, and it's always good to coordinate and to consult. So that's where we were here today.
Robert Chacha, Safu ya Spoti.
Tuhitimishe na aina ni kwamba ligi ya kombe la raga nchini kufika kikomo wikendi hii, na sasa tuipate taarifa hiyo kwa kina.
Hatimaye ligi ya kombe la raga nchini kufika kikomo Jumamosi hii. Mabingwa watetezi wa kombe hilo wanasukari wa Kabras kucheza dhidi ya KCB kwenye mechi ya fainali katika uga wa maonyesho ya kilimo ya kaunti ya Kakamega. Ni mara ya saba timu hizi kukutana kwenye fainali. Kocha wa Kabras Sugar ameisema mechi hiyo kuwa ngumu kwani KCB wana upinzani mkali.
At the end of the day, we want to give KCB their respect because they're a very, very, very well-polished side and very technical and tactical as well. So I think it's going to be a humdinger, and unfortunately, or hopefully, that the rain doesn't play its part. Hopefully it could be a dry one so that we can minimize on mistakes. But at the end of the day, looking at the weather forecast, it's going to be a rainy one again.
Naibu kocha wa KCB Dennis Mwanja amesema kuwa kurudi kwa wachezaji wao kikosini kama vile Samuel Asati na Elvis Orukusi ambao walikuwa wanaitumikia timu ya taifa wataongeza nguvu kikosini.
The inclusion of Asati and Olukusi brings in a lot of value and flavor in the team because Asati is a good playmaker and also a link man between the forwards and the backs at his number 9 position. Olukusi at lock and back row as well as a utility. So he gives us good go-forward ball and also aerial balls in the lineouts. We are going to encounter a very physical Kabras side, and when you talk of the physicality they bring on board, we also have enough physicality to match.
Kwenye mechi nyingine, Nondescript kumenyana na Menengai Oilers katika mechi ya kutafuta yule ambaye atamaliza ndani ya nafasi ya tatu kwenye ligi hiyo. Brian Mose, Safu ya Spoti, runinga ya Look Up. Tenda alafu kiangalia kispoti nimeshafanikisha. Matumaini ya Manchester United kumaliza ndani ya nafasi ya 4 unaiona wapi?
Manchester United tusiongelee kwa sasa. Haina mfumo, hatujui wanatoka wapi, wanaelekea wapi timu yangu, lakini inasuasua sana. Lakini kipute cha Premier mwaka huu kina ushindani mkubwa. Liverpool, Chelsea, Arsenal na Manchester City.
Arsenal, Manchester City.
Yeyote anaweza chukua kikombe hicho. Mpenzi mtazamaji, kufika hapo hatuna la ziada. Ni washukuru Wycliffe Oyando na Kennedy Jumba Asirigwa ambao wamekuwa wakitazama habari zetu, na kufika hapa hatuna la ziada ila kukutakia wikendi njema. Kwa niaba ya kikosi kizima kilichoshirikisha taarifa hizi, mimi ni Tende Anyula na mwenzangu katika lugha ya ishara ni Felista Adundo.
Brian Mose.
Tunakutakia wikendi njema na usiku mwanana.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations.